Umeshawahi kutoa sadaka kwa ajili ya ndugu zako waokoke? Sharia watajijua wenyewe. Umeshawahi kutoa sadaka kwa ajili ya mama yako au baba yako anapopita kwenye changamoto? Na wewe ndio umemjua Mungu. Baba yako na mama yako wanapita kwenye changamoto, lakini wewe unamjua Mungu, hutaki kutoa sadaka. Hapa nabaki wazazi, bwana, kwa kweli wamechanganyikiwa. Hawajachanganyikiwa, kuna roho inawatesa. Maombi yako bila sadaka hayatoshi. Ambatanisha haya maombi na sadaka, alafu uone kama Mungu atanyamaza, ataacha kuwaponya ndugu zako, ataacha kuwaokoa ndugu zako. Ukiunganisha sadaka yako na ndani, kwambie Mungu hawai wala hachelewi. Iko sawa usiyoizani, Bwana ataanza kuwaokoa mmoja mmoja. Iko sawa usiyoizani, Bwana ataanza kumponya mmoja baada ya mwingine, atawaponya.
Amen.
Namwombea baba yangu, Yesu msaidie kule kijijini, hakuna sadaka. Alafu nzio namloga baba yako ameweka sadaka, mbuzi wamechinja. Nzio namloga mama yako ameweka ng'ombe pale. Mwenzio namloga kaka yako ameweka kitu pale. Naomba katika jina la Yesu. Kweli unaomba, kweli ni maombi, lakini maombi haya hayajasindikizwa na kitu. Maombi unayoomba hayana uzito. Maombi unayoomba hayana nguvu. Imani bila matendo imekufa nafsini mwako. Wanasema wewe una imani sawa, na mimi nitakuonyesha imani yangu na matendo. Tuone imani ipi inayotenda. Tangu asubuhi, Baba, katika jina la Yesu ninatangaza sitakaa njaa na kataa njaa kwa jina la Yesu. Mpaka jioni nazama hata buku hauna mfukoni, hapo utakaa njaa wewe, utalala njaa kwa sababu huna kitu. Alafu kuna mwenzio ana laki yake mfukoni, anasema Baba, katika jina la Yesu sitakosa chakula leo, nitakula kwenye hoteli nzuri katika jina la Yesu. Amehangaika leo vyakula hotelini hamna hela, naye anasema nitakwenda, nitasafiri hapa na Buguruni, nitapata hoteli nzuri. Amekula ameshiba. Wote wawili mmeomba, mjaomba?
Tumeomba.
Wewe umeomba hauna kitu, mwenzio ameomba na nini?
Ana kitu.
Katendewa nini? Muujiza. Kitaka ujue nguvu ya sadaka, naenda kamwangalie Musa. Wamefika bahari ya Shamu. Wanamlilia Mungu pale. Mungu anamuuliza Musa, unataka mvuke? Tuvuke. Huku kuna simba wakali, huku kuna milima mikali, mbele kuna bahari. Wakigeuka nyuma, Farao na farasi na jeshi lake wanakuja kuangamiza. Mungu, hebu angalia, Mungu mara mbili nizani Mungu angeanza kwanza kuwavusha alafu aulize maswali. Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akamwambia nina fimbo. Akamwambia kama una fimbo na mimi nakuja kukusaidia. Akamwambia inyoshe hiyo fimbo yako. Akainyosha. Alipoinyosha, Biblia inasema maji yakagawanyika. Israeli wakapita mahali pakavu. Adui wasijue kwamba ile sadaka sio ya kwao, ni sadaka ya Musa. Wao wakaingia kwenye sadaka ambayo sio yao. Watu wanaokimbilia sadaka sio yao siku zote wanamezwa. Israeli wakaendelea na safari.
Amen.
Tunapoongelea Farao huyu wa leo, tunamwongelea Farao sio Farao huyo. Farao mwenyewe alishaondokaga. Yule Farao aliyempokea Yusufu hayupo, alishakufa. Sasa hivi huyu tunaongelea mtoto wa Farao tu huyo. Lakini Farao mwenyewe hayupo. Amen. Ni kama tu wewe ni ukoo wa kina Mbawala. Hata mzee Mbawala alianzisha ukoo wa kina Mbawala, ameshakufa, lakini kina Mbawala wapo. Akizaliwa kina Mbawala wa kiume bila mwita wewe Mbawala njoo. Sasa usipozani unajua Mbawala yule kwa Mbawala mwingine aliyezaliwa huko katikati. Halo. Bwana, tena Waafrika wengi akizaa watoto wa kike tu ananuna, anachukia. Vipi? Yaani Kwa nini? Hakuna, yani kwa maana wasiwasi kwamba akishaondoka yeye jina tena hakuna hapo jina tena. Jina tena la kina miti mingi alipo tena, jina tena la kina sijui miti michache alipo tena, kwa sababu waliozaa wote watoto wa kiume wa kike na watoto wa kike wanaenda kurithi ukoo kule walikoolewa. Hello.
Amen.
Hello.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana, sisi ule Wasukuma mtoto wa kiume haowi mpaka dada yake ameolewa. Kwa sababu mali ya dada ndio inaenda kulipa mali. Dada akiletewa mali ng'ombe 7, haya na mimi naenda kuoa ng'ombe 7, hazikai pale zile ng'ombe zinavuka zinaenda pande wa pili. Maana bwana mawifi wakisukuma na kwa jeuri sana. Wewe, walikuja pika maziwa. Nitamwambia kaka yako mume wako atanifanya nini? Anajua wewe hapo umekuja kwa sababu ya mimi.
Wewe kijana, pambana upate mahali yako, mali ya michango michango hiyo bwana. Utasababisha huyu mwanamke amilikiwe na kila mwanafamilia. Akija mdogo wako, shemeji, chai hujapika? Sijapika. Kwa nini hujapika wewe? Nafikiri tumekuleta kulala tu hapa. Kumbe wenzao wanaongea vile wanakaa mchango kao kule ndani. Sasa wewe hujui mimi kwa kweli kama shemeji yangu yule mdogo yule akija hapa ananijiba mikono kweli mwanangu. Mume wangu mwenyewe anabaki, ache tu bwana. Wadogo zangu sasa nashinda kusema kwamba bwana wewe uko hapa kwa sababu yao ujue. Lakini kama ulitoa mahari yako utamfuata na bwana mdogo, kama huwezi kuja nyumbani kwangu na ubadilishe mwelekeo. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Unashangaa umemuoa mke wako mawifi wanampanda mpaka gorofani wanamkanyaga. Halafu wewe huongei chochote. Hiyo mke hujaolea familia nzima. Ndio maana hata wao wakikwambia mbaya, waambie mbaya kwenu, kwangu mimi mzuri, ndio maana nimemchagua. Kwa sababu watu wote familia nzima hawezi kusema mke wako mzuri au mume wako mzuri. Sasa mwingine mume wake anachongwa, alafu wewe unaona na handsome boy unafikia atasema mzuri. Eh? Anasema shemeji yangu fupi kama nyundo. Wewe mwa kwako kama nini? Kumbe kwake akimwangalia. Hapo umeenda kuolewa na handsome boy cheki bob, kila akitembea kama anacheka kumbe hacheki. Kumbe ndio maisha yake jinsi Mungu alivyomuumba. Mbaya kweli anakitembea analinga. Sasa afanyeje sasa kama Mungu kamuumba vizuri jamani, silingi ana nini? Hello!
Amen.
Sadaka yako ndiyo majibu yako.
Amen.
Sadaka yako ndiyo ushindi wako.
Amina.
Sadaka yako ndiyo mafanikio yako.
Amen.
Pasipo sadaka shetani ataendelea kututesa.
Amen.
Lazima nikwambie ukweli hata kama utanichukia kwenye ibada hii. Kwa sababu mimi Mungu hajanipa washirika maskini, amenipa washirika matajiri. Ndio maana mmevaa vizuri, mnapendeza, mnashine.
Amen.
Hello?
Amen.
Ukiona unaingia kanisa wa mama wamefunga viremba kama Samia Suluhu Hassan. Jua pesa zipo hapo, lakini tu bado hawajajua namna ya kumtolea Mungu kwa madhabahu.
Amina. Atafunguliwa.
Hello!
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana atakapokubariki utalikumbuka somo hili.
Amen.
Bwana atakapokuinua utakumbuka tarehe ya leo.
Amen.
Utawaambia watu, jamani, ilikuwa ni Jumapili ya mwanzo wa mwezi wa 12 2022, nilihubiri habari ya kutoa sadaka kwenye madhabahu. Hakika leo madhabahu imenipa kazi.